Ikiwa waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote wanatarajia kuingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hii leo, rapa huyo Conboi Kanabino ametangaza kuachana na baadhi ya mambo ambayo anaamini yalikuwa yakimweka mbali na Mungu wake. Mambo hayo ni pamoja na uvutaji, unywaji wa pombe na anasa zingine, akieleza wazi lengo ni kujiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu wake katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kama ulimiss, hii hapa ilikuwa ni sehemu ya kile ambacho Conboi Kanabino alikishare ama amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao kwenye upande wa video hiyo kwa pale chini aliandika hivi: stay built. Ehe, kwa maana ya akimaanisha kwamba yeye anakaa kwa ajili ya kujitengeneza zaidi kuwa mtu msafi ambaye atakuwa na mfano wa kuigwa pia kwa hiki ambacho yeye amekifanya.
Yeah, what's going on? Bwana, let me tell you something. Kutokana na tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, right? Hiki kipindi chote ambacho tulikuwa tunaukaribia, nimejichallenge kupunguza yani intake ya vitu ambavyo nilikuwa nikitumia. Everybody knows that I've been smoking a lot of weed, I've been drinking, sijui umenielewa, lakini nilikuwa nikipunguza ili mradi niukaribie mwezi vizuri, nifanye ibada zangu freshi, niwe bora mimi mwenyewe, niwe bora mbele ya Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo as Ramadhani ndio inaingia sasa hivi na tunaingia katika mwezi, nimeamua kuachana kabisa na hivi vitu. I'm not gonna smoke nothing, I'm not gonna drink nothing, na ni kuanza kwa mwezi mpaka kuendelea. Na ningependa pia kuwa challenge wa vijana wenzangu, ni wa challenge, unajua stoners wenzangu, I know we can do this, na ili mradi tufikie katika ubora wetu kama binadamu na pia tuwe bora mbele ya Mwenyezi Mungu, au sio? Inabidi tu detox sometimes, mwili wetu uwe katika hali ya, unajua zile, you know what I'm talking about. Kwa hiyo na wa challenge watu wote, vijana wenzangu, pia mastoners, tunaweza tukawa bora. Let's stop smoking, let's stop drinking, tuendee mwezi vizuri, au vipi? Na bila kusahau challenge bado inaendelea, au sio? Inabidi tunywe maji zaidi ya tunavyoweza.
Yes. Sasa huyu ambaye umemsikia hapo ni Conboi Kanabino ambaye jina lake la kwenye vyeti ambavyo vinatambulika kwenye vyeti vyake vya kuzaliwa, yeye anaitwa Rashid Salim Goda. Hayo ndio majina yake, lakini kwenye upande wa usanii yeye ni anaitwa Conboi Kanabino. Yeye ni Tanzanian hip hop artist, kwa maana ni msanii wa Tanzania ambaye anafanya muziki wa hip hop, lakini pia ni mwandishi wa nyimbo pia. Sasa kitu ambacho nikuulize kwamba wewe kwa upande wako umedhamiria kuachana na kipi kisichompendeza Mungu katika mwezi huu wa ibada ya mfungo wa Ramadhani pamoja na Kwaresma? Of course amefanya kitu poa sana, ushauri pia. Yeye mwenyewe pia amekiri katika hiyo video kwamba ni mtu ambaye anatumia sana hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi ameamua anajiandaa kuachana navyo katika mwezi huu, ikiwa ni sehemu tu ya kuheshimu kama Muislamu pia na imani yake ambavyo yeye inamuelekeza kufanya hivyo.